Kwanza mi naweza nikasema nashukuru Mungu kwa kuwa nimefika hapa na kujiunga na timu ya Singida.
Funika jicho la kushoto, funika Medie, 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 Medie Kagere, Buswe Medie Kagere.
Twende Kagere, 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 Kagere.
Mi kwangu ni furaha kwa sababu ni kama naona kama kazi yangu inaendelea nilivyotaka. Kuwa nimetoka timu nyingine nikajiunga kwa timu nyingine, hiyo ni furaha kwanza, inaonyesha kama kazi yako bado naifanya vizuri. Kweli walinionyesha upendo. Sikutegemea vile kwa sababu unajua ukitoka sehemu nyingine, tuseme town nyingine, unaingia town nyingine ni kama unaanzisha upya, unatafuta marafiki na lazima uonyeshe kama upo, ujulikane. Lakini kwangu nilikuwa kama ni pale pale nilikuwa tu nyumbani. Kwanza ni furaha kwangu kuona wanifurahia, wakanipa welcome nzuri. Ilikuwa furaha kwangu na nawashukuru sana. Kwangu kibinafsi ni kama mchezaji mwingine. Kwanza wakikuleta kwa timu ni kama kuna kitu kizuri wameona
Wanufaika wapigaji. David Kameta anajaribu kuweka ndani, Wilbur anacheza MK14, hatimaye the Bull Striker
ndani yako. Kingine mi ni nakuaga na challenges zangu, nasema hata nikienda popote iwe timu gani ni lazima nitumike, nifanye kazi, nisaidizane na wenzangu, tuone kama timu inaweza kufanya vizuri. Mi naona kama ndio hiyo tu, tukiwa pamoja tunasaidizana, ndio maana kilinileta, ndio maana nasikia tu inakuwa timu. Sio ya mtu mmoja, lakini ni timu ya wachezaji wanazidi 20, lakini kwanza mkiwa uwanjani mnakuwa 11. Ni vile tu wakileta umoja, kuna kitu anazidi mwingine hivyo na wengine, yani kila mchezaji ukiona kwenye timu anakuwa kina kitu kidogo anazidi mwenzake. Ndio maana wakituweka pamoja inakuwa timu, tukisaidizana, kila mtu anatoa uwezo wake, timu inafanikiwa. Ni timu nzuri, na kawaida kwenye football ni lazima timu ikuwe na matokeo. Timu hata ikuwe timu gani, lakini ukipata matokeo mazuri wataona kama kweli. Yani kila mchezaji ukiona kwenye timu anakuwa kina kitu kidogo anazidi mwenzake. Ndio maana wakituweka pamoja inakuwa timu, tukisaidizana, kila mtu anatoa uwezo wake, timu inafanikiwa. My self opinion is wajue kama hii timu ni yao, tena timu iko nyumbani. Sa kusaidia timu au ndo tunasema ni ule mchezaji wa 12. Sasa si wakati wote tuna macho waje wasapoti timu yao, yani wawe nyuma yetu, watusapoti, watupush, kwa sababu
MK14.
at the end of the day hii ndo timu yao na matokeo yatakuwa ya kwao na watafurahia kuona timu yao bado inafanya vizuri na ipo hapa nani kwao mjini.
Umeme kwenye friji la Azam Football Club. Sasa ice cream zinayeyuka kwa joto la Dar es Salaam.